Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 28 mwaka 2024. Na miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na wakili Laurent Onyemba anayetetea Seth Kikuni mahakamani ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba asikitika kusikia hukumu ya mwaka mmoja kwa mteja wake.
Katika miji mingine wanasiasa huwekwa gerezani, lakini kwetu katika DRC wachache ndio huwekwa gerezani. Maana yake tunaendelea kuonesha ya kuwa DRC kidogo ina demokrasia.
Na serikali ya Kivu Kaskazini imetangaza kuanza kampeni ya chanjo ya dhidi ya maradhi ya polio. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV popote pale ulipo, hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote ambao utawasikia katika taarifa hii ya habari, jina langu ni Tryphon Odas na karibu. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo kwa siku ya leo, na ambapo tunaeleza kuwa wakili Laurent Onyemba anayemtetea Seth Kinuni mahakamani ameandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba amesikitika kusikia hukumu ya mwaka mmoja kwa mteja wake. Hii inajiri ikiwa ni tangu Oktoba 23 mwaka 2024 baada ya mshtakiwa Seth Kinuni kuzuiliwa kwa muda mrefu na vyombo vya sheria, na Jumatano ya Novemba 27 ndipo mahakama nchini DRC katika manispaa ya Gombe jijini Kinshasa imetoa maamuzi yake ya mwaka mmoja gerezani. Akiwa mpinzani miongoni mwa vinara wa upinzani nchini DRC, Seth Kinuni ni mwanasiasa pia na mfanyabiashara wa Kongo mwenye umri wa miaka 43 aliyezaliwa jijini Kinshasa Disemba 14 mwaka 1981 na ni miongoni mwa wanasiasa waliogombea uchaguzi wa mwaka 2018 na 2023. Seth Kinuni alishtakiwa kwa mialiko ya uasi wa raia na kuchochea kelele za uongo dhidi ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Kwa kuchambua suala hili nimezungumza na Laurent Mgraneza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda ya Maziwa Makuu, akisema kwamba rais wa DRC akumbuke ahadi yake ya kuacha huru wapinzani wote.
Government yetu inaenda kuwa ya kitisho sana namna pekee kwa wapinzani, na yule wa kwanza ambaye alikuwa kandideti kwa ajili ya uchaguzi wa rais Seth Kikuni, ni mwanzo kwanza kwake kuhukumiwa sababu ya mawazo yasiyoambatana na ya government. Alafu watu wenye kuwa na mawazo kama hayo, wale wenye kupinga, wale wenye kupatikana katika hali ya upinzani waendelea kufuatiliwa, na tunaogopa kama ile uhuru ambao rais ameweza kuaidia kwa wapinzani iendelee basi kufifia. Tunaenda kumwalika basi government yetu na rais wetu akumbuke ahadi leo ilitolewa Kongomani ya kama yeye ataweka huru wapinzani wote na wapinzani wote waweze kuwekwa huru, na kila mtu anene kadiri ya katiba inamruhusu, kila mtu aweze kujulisha nia zake, isipokuwa tu kama hajali mambo ya government wala kupatana na wale wenye kuvamia nchi, hiyo ndiyo shida. Lakini kama ni mawazo fulani fulani ambayo alingana na mawazo ya government ama ya rais, kwa kweli tunamkumbusha baba rais aweze kurudilia ile ahadi yake ya kuacha huru wapinzani, sababu ndiyo ahadi alitolea Wakongomani kama wapinzani watapewa uhuru katika nchi, na tunawaza kila mtu apewe uhuru wa kunena na wa kuzungumza, na ile itaweza kufurahisha wakaaji.
Upande wake mwanasiasa wa kujitegemea Shili Kapanga akiomba serikali kufunga wenye makosa kuliko kufunga wapinzani wasiokuwa na makosa.
Adui wenye wanafanya kosa wako, ila lakini hawafungwe. Mtu mwenye anatafuta kuleta mabadiliko kusemea raia ndio mwenye anafungwa. Ndio kwa maana tunaomba serikali yetu isikuwe inaangalia tu mambo ya wapinzani, iangalie pia mambo ya wale watu wa serikali wenye wanaendelea kuiba, kupora mali ya serikali, kupora mali ya nchi. Hata nchi inakuwa na shida leo, barabara hakuna, maji hakuna, umeme hakuna, wenye wanapora hiyo mambo wiko pahali serikali wafunge, inafunga sababu wapinzani. Kwa kweli mtu anapaswa pata hukumu kufuatana na kosa yake, ila adili nilipata wanasiasa hata wenye walikuwa wanasemea bwana Seth Kikuni, inaonekana mambo yake mlikuwa siasa mingi, kwani wakuu wa parke waliomba miaka 3, tribunal nampatia mwaka moja. Hivyo ataweza kufanya hii tunaita appel, itaruhusu aweze kuona atapata sheria yake namna gani. Ila mimi onyo yangu ni moya tu, tunasema wenye kutesa Kongo wiko wenye kuiba wako, wenye kuua raia wako, wasikuwe nafunga wenye hawana kosa yenye inaonekana, wanaacha wenye kufanya makosa.
Hashimu Musa akisema ikiwa hukumu hiyo imetolewa ni kwa sababu amekubaliwa kuwa na makosa.
Bwana Seth Kikuni ikiwa kama anahukumiwa na serikali, inabidi kujua ya kuwa serikali ilifanya kazi yake, na serikali ya DRC sio serikali kama vile watu wanavyoifikiria, serikali ya kuachilia watu watukane rais, watu wafanye wanalolitaka kama vile wanataka. Kwa hiyo Bwana Seth Kikuni mkongomani halisi, jambo ambalo kama linampata ilibidi liwe hivyo.
Kwa nini?
Inamaanisha Bwana Seth Kikuni alifanya jambo baya, ndio maana wanamuweka kwenye gerezani. Kama wanamuweka gerezani, ina maana alifanya jambo baya.
Kwa nini nchini DR Congo kila mara wapinzani huwa wakiweka gerezani?
Sio DRC peke yake, manake DRC ni miongoni mwa nchi ndogo ambaye kwamba wanasiasa wanaweka gerezani. Katika miji mingine wanasiasa huwekwa gerezani, lakini kwetu katika DRC wachache ndio huwekwa gerezani. Maana yake tunaendelea kuonesha ya kuwa DRC kidogo ina demokrasia, wanaweza wakamtusi rais kama vile wanavyotaka, wanaweza wakafanya hili na hili kama vile wanavyotaka. Alafu sasa kama ikiwa kwa Bwana Seth Kikuni ilifikia hivyo, inamaanisha kuwa ya kwake huenda inaweza ikawa ilipita.
Shirika zinaotetea haki za binadamu zina mtazamo gani? Nimezungumza naye Salomo Kanike akiwa wa shirika la Sidope DR Congo.
Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, hukumu hiyo hadi sasa tungali tukichunguza, kwani kupitia wakili wake anasema ya kama hakuyakuwa makosa ambayo ingeacha mtu aweze kukamatwa na ahukumiwe, kwani inasemeka kama alikwenda kuhimiza, alikuwa akihimiza mashabiki wake. Na ikiwa mtu atahimiza watu, ikiwa mtu atasema kwa ajili ya udemokrasia, ikiwa mtu atasema kwa ajili ya nchi yake, hawezi kushikwa na haweze kuhukumiwa na kuwekwa gerezani. Kwa kweli hiyo kuhukumiwa yake Seth Kikuni tungali tukikondolea macho na tunaomba ukweli uweze kubainika.
Kumbuka kwamba tangu udikteta wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, rais wa zamani wa Zaire, wapinzani bado wanaendelea kupitia magumu ya kufungwa gerezani na wengine kuwa wakiishi katika nchi za kigeni kupitia vitisho wanaoishi katika taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na serikali mkoani Kivu Kaskazini imetangaza kuanza kampeni ya chanjo ya kulinda maradhi ya polio kwa watoto wa miaka 0 hadi miaka 5. Kwa niaba ya gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami, Priska Loanda ameiambia MTV kwamba kampeni hiyo itaandamwa kuanzia tarehe 5 Disemba hadi tarehe 7 Disemba kote mkoani Kivu Kaskazini. Priska Loanda amewaomba wazazi wote wanaokuwa na watoto wenye umri wa kuanzia miaka 0 hadi 5 kuandaa na kuwapokea wafanyakazi wa afya watakaopita nyumba kwa nyumba kukabidhi chanjo kwa watoto hao.
Chers parents, le gouvernement provincial du Nord-Kivu remercie tous les parents et gardiens d'enfants ayant fait vacciner leurs enfants de 0 à 59 mois lors de la campagne de vaccination contre la poliomyélite réalisée au mois d'octobre passé. L'unique moyen de protéger nos enfants contre cette terrible maladie qui les rend infirmes toute leur vie est la vaccination. Pour renforcer l'immunité de nos enfants contre cette maladie, le gouvernement de notre pays, en collaboration avec ses partenaires, organise la quatrième phase de la campagne de vaccination contre la poliomyélite sur toute l'étendue du territoire national, y compris la province du Nord-Kivu. Celle-ci prévoit deux étapes. Étape de la communication intense couplée au dénombrement barre prémarquage des ménages à partir du 29 novembre au 2 décembre 2024 et celle de la vaccination prévue du 5 au 7 décembre 2024. Tous les enfants de 0 à 59 mois recevront deux gouttes de vaccin par voie orale pour les protéger contre la poliomyélite. Les équipes de vaccination passeront de porte à porte pour vacciner gratuitement tous les enfants se trouvant dans cette tranche d'âge afin de renforcer leur système immunitaire.
Na balozi wa ufalme wa Denmark nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ofisi ya Uganda, Bi Saji Abej yuko ziarani katika mkoa wa Kivu Kaskazini jijini Goma. Sania Abej amelakiwa mchana wa leo Novemba 28, 2024 katika ofisi ya gavana wa Kivu Kaskazini, naye Brigedia Jenerali ya Kumpa Tene, mshauri wa gavana wa Kivu Kaskazini anayehusika na masuala ya usalama. Katika mazungumzo na waandishi wa habari, Sania Beje amesema kwamba ziara yake ya imehusu tathmini ya hali ya usalama mashariki mwa Kongo.
The governor representative explained the current situation, some of the challenges faced, and also gave recommendations for how we could support as Denmark.
En dialogue avec notre compte.
Na wakati tukiwa ndani ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili kwa wanawake, ndani ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili, wanafunzi na wanawake wilayani Uvinza mkoani Kigoma wameomba jeshi la polisi na wadau kupinga ukatili wa kijinsia kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu wanaofanya vitendo vya ukatili wakiwemo ubakaji na ulawiti kwa wanafunzi na kusababisha baadhi ya watoto kukatiza masomo, huku wanawake wakifanyiwa ukatili na kukimbiwa na wenza wao wa ndoa. Katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia uliofanyika kata ya Kazuramimba, wanafunzi na wanawake wamepaza sauti juu ya ukatili wa matukio ya ubakaji na ulawiti na ambao unakithiri kwa watoto.
Serikali inafaa kutusaidia sana sisi watoto wa kike, maana wanapotufanyia vitendo vya ukatili hatuwezi tena kupata uwezo wa kwenda darasani na kujifunza vyote ambavyo tunavitaka na kufikia malengo yetu. Wanafunzi ambapo au wa mabinti tunapoleta kesi tumefanyia vitendo vya ukatili, watusaidie na kutufikisha sehemu ambapo tunaweza kuwa sisi salama na maisha yetu ili tufikie malengo yetu.
Hasa wakina mama kipindi wanapokuwa wanakwenda mashambani, ndio unakuta wanavamiwa, wanafanyiwa matendo ya ukatili, ubakaji, unaona, mpaka inafikia sehemu wengine wanapelekea kuwa umauti. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia hili au kupitia haya majanga tulionayo itusaidie na itutetee.
Juhudi za pamoja zinahitajika ili kuhakikisha usalama dhidi ya watoto na wanawake ambao ni wahanga wa matukio ya vitendo vya ukatili.
Katika jamii zetu bado kuna ukatili wa kijinsia, hususani wa kingono, unaleta athari kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wanawake na watoto wako kwenye hatari zaidi kwa sababu mbalimbali za kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Uvinza Godfrey Peter pamoja na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto wamewataka wananchi kuripoti mapema matukio ya ukatili ili sheria iweze kushika mkondo wake.
Sababu vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikijitokeza sana sana imekuwa ni masuala ya kutotoa matunzo kwa watoto, lakini baadhi ya watoto pia wamekuwa wakipigwa na wengine hasa watoto wa kike, kumekuwa na matukio kadhaa ya ubakaji. Ni muhimu kulinda haki zao, hasa watoto wa kike, tuwaache wasome, tuepushe na viashiria vyovyote vya ushawishi ili waepuke hizo mimba za utotoni, badala yake wawe tunu bora katika taifa letu la Tanzania.
Kwa wale ambao watakafanyiwa ukatili, mimi naomba kwamba wawe wanatoa taarifa ili na sisi tuweze kushughulika nazo, kwa sababu wasipotoa taarifa manake sisi hatuwezi kupata, hatuwezi kujua wapi tuanzie katika kuzuia au kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo ndo tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia eneo zima la maziwa makuu. Kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawera akiwa mjini Goma, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakie siku njema.